Mimi naitwa Millard Ayo, ni mtangazaji kupitia Amplifaya Clouds FM, lakini pia ni blogger na miliki millardayo.com, na nimekuwa nikitoa taarifa mbalimbali za matukio mbalimbali kisiasa, burudani, ya michezo na mengine mengi sana kupitia sehemu au kupitia social media za Millard Ayo. Na kiukweli moja kati ya vitu ambavyo vinanipa nguvu sana ni pale ambapo nakutana na watu ambao wanasupport kazi zangu, na nimekuwa nikikutana na watu wengi sana. Mtu anakuambia, "Ah bana, nimefurahi kuonana na wewe na nina application yako kwenye simu yangu ya Millard Ayo, I mean app ya Millard Ayo." Kiukweli ni jambo ambalo linanipa faraja sana, na inawezekana usinione nazungumzia hili swala mara nyingi sana ama usione nimezungumzia sana, lakini kiukweli huwa napata nguvu sana na nafurahi sana sana. Na mimi pia mwenyewe nafurahi nikipita mtaani, nikipita sehemu, mtu wangu wa nguvu akaniona, akanishtua, "Bana Millard Ayo vipi? Safi, tupige picha." Anachukua ya kwake na mimi nachukua ya kwangu. Lakini katika matukio ambayo siwezi kuyasahau kusema ukweli ni tukio ambalo lilitokea Singida. Ni kipindi cha Fiesta, na mimi nilikuwa nazunguka kwenye mikoa mbalimbali kwenye hilo tamasha la Fiesta kuhakikisha nachukua habari mbalimbali kila wiki. Sasa wakati nipo Singida nikawa nafanya narusha kipindi changu kwenye radio live kupitia Clouds FM, na kikawa kinasikika kutokea stendi. Sasa kulikuwa kuna mmoja kati ya watu wangu wa nguvu ambaye amekuwa akifuatilia sana kazi zangu kwa kitambo, yani ana upendo wa kweli sana, akanisikia wakati nipo hapo stendi. Akachukua gari akaja pale. Alipokuja mimi nafanya kipindi, watu walikuwa wamemzuia pale nje na nini, nataka nimuone Millard, na mimi mwenyewe nilivyomsikia kwa ndani nikamwambia wamwachie aje nione, na nikafurahi sana kiukweli, nikafurahi sana kwa sababu wenyewe walikuwa wanamzuia kama labda kwa sababu nilikuwa nafanya kipindi ili asije akaingilia, lakini baadaye nikawa nimeweka break kidogo, nikapata nafasi ya kumsalimia kwa dakika 3-2. I say nilifurahi sana kiukweli, yani alinionyesha ni kiasi gani ana mapenzi ya kweli. Yani upendo wake kiukweli sio upendo wa kupimika, ni upendo mkubwa sana. Na mimi hata siku moja sichukulii poa, yani mtu ambapo anakuja anasema anakubali kazi zangu au anafuatilia kazi zangu kwa kina kiasi kile, yani kiukweli sichukulii poa. Na mimi mwenyewe tu hata nikiona comment ya Instagram tu mtu ameandika kuhusiana na kitu ambacho nimefanya aka appreciate, huwa naichukulia kikubwa sana na nawajibu kwenye Instagram comments. Sasa imagine mtu kama huyu ambaye amechukua mpaka magazeti yangu yaliyotoka yakaandika habari zangu za siku nyingi kweli, si miaka 4 imepita, lakini alikuwa amehifadhi mpaka mengine ametoa photocopy ili yasiharibike. Ni upendo wa hali ya juu sana, na natumia nafasi hii pia kusema asante sana kwa kila mtu wa nguvu ambaye ananisupport. Kunisupport haijalishi tu labda kuweka comment kwenye YouTube ama Instagram ama kuinstall pia tu application ya Millard Ayo kwenye Android na iOS, lakini pia kunisupport ni hata tu kuwepo kwenye channel yangu ya YouTube ukawa unatazama habari mbalimbali. Kunisupport ni kuingia kwenye millardayo.com, kunisupport ni kunisikiza kwenye Radio Amplifaya saa 1 usiku Clouds FM. Kwa hiyo na appreciate sana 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 sana, na shukrani zikufikia popote ulipo. Lakini miongoni mwa watu wangu wa nguvu ambao sitowasahau kwenye maisha yangu na wala sichukulii poa hata kidogo ni huyu mrembo, mtu wangu wa nguvu ambaye nilikutana naye Singida. Na kitu kingine ni kwamba alivyoniona alitokwa machozi ya furaha kwa sababu hakuwahi kutarajia kama siku moja angekuja kukutana na mtu wake tena nyumbani kwao Singida. So kilikuwa kitu kikubwa sana na mimi mwenyewe nilifurahi. Aliniletea mpaka zawadi ya chocolate, imagine. Na at that time nikashindwa kuila kwa sababu nilikuwa nafanya kipindi, lakini kiukweli alinionyesha upendo wa thamani ya hali ya juu sana. Tumeshaona.
Mchana nilisema utakuwepo pale Tigo Shop, nikaenda sikukukuta.
Pole sana.
Baadaye nikaambiwa sijui hauji.
I say, pole sana, pole sana. Pole sana. Usilie tena, sasa tushaonana sasa hivi. Kwa hii hapa ulitoa photocopy.
Kiroho safi.
Utakuwa
Na hii ni gazeti ulinunua lini hili?
tangu 2014.
Na kinga kinga.
2014. I say. Na uko unatembea nalo siku zote?
Sasa siku
I say. Nashukuru.
Damu damu milele hiyo.
Anyway, ni mtu wangu wa nguvu sana.
yani
Mimi sisi wenyewe tunakupenda mwanangu.
Asante Louisa, asante sana.
Sikia damu damu milele.
Mungu akubariki sana eh. Tutakuwepo Fiesta. Eh, lazima eh. Sawa sawa. Sawa. Usilie basi tena, usilie tena, tushaonana.
Ile nichukua.
Ah, umeletea na hii. Iache tu nitakula nikishamaliza kuongea kwenye redio. Sawa. Nashukuru eh. Asante sana. Usilie basi tena, usilie, usilie. Usilie tena, sawa?
Upendo baba huo.
Usilie tena eh. Sawa.
Nakupenda kishenzi mwanangu.
Hii nibaki nayo. Sawa, nashukuru. Sawa.
Mwanangu mimi nimefurahi kishenzi kukuona mwanangu.
Ah, sawa. Uniandikie namba yako basi hapo. Nitakuna nini? Nitakuwa nakupigia simu. Sawa?
Shika.
Haya, asante. Luisa, eh? Sawa, sawa.
Mungu akubariki.
Amen. Na kubariki na wewe pia. Asante sana kwa kuja. Utakuja Fiesta pia eh? Eh, utakuja na nani?
Dadangu.
Dadako eh? Una miaka mingapi?
20.
20. Ushamaliza sekondari?
Nipo chuo.
Ah, wapi?
St. Bernard.
Ah, sawa. Mungu akubariki sana eh. Asante kwa upendo wako eh. Uwe na usiku mwema eh. Nimefurahi kukuona. I hope tutaonana, nitakupigia simu au tuje nikupe t-shirt angalau zawadi ya mwisho. Sawa eh? Haya, Mungu akubariki sana. Haya, asante.